Africans. Young Africans
Mechi mbili watu wataka kuhama uwanja.
sio wanataka, tayari wamekwisha kuhama, na hivi tunavyozungumza siku ya jana kwenye ukurasa wao wa Young Africans rasmi kabisa wameweza kutoa taarifa kwa umma kuwajulisha wanachama na mashabiki wa Young Africans kwamba hawatatumia tena uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao nyumbani, na badala yake wanaenda kutumia uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo moja kati ya sababu ambazo zimetajwa ni kama huoni ile direct sababu ambayo unaweza ukasema ina mashiko, lakini pre-match meeting kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, Miguel Gamondi yeye alisema hafurahishi kucheza katika ule uwanja, yani ni kabla hajapoteza hizo mechi mbili. Ushanielewa vizuri na BK? Yani Gamondi aliona hili kabla hajacheza hizo mechi mbili ambazo ni mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC ambayo alipoteza kwa bao 1-0, na mechi nyingine ni dhidi ya Tabora ambayo pia alipoteza mabao 3-1. Kama alizungumza hivyo, nini ambacho alikiona? Huenda wengi wanatafsiri kauli hiyo kwamba yeye alizungumzia kwa mchezo huo mmoja tu, yani anapoenda kucheza katika uwanja wa Azam Complex ambapo mmiliki wa uwanja ule ni timu ya Azam FC, na Azam FC ni moja kati ya title contender katika soka la Tanzania. Kwa wengi wana opt kwamba huenda Gamondi hafurahishi kucheza na kutumia kiwanja cha nyumbani na moja kati ya timu kubwa ambao ukimfunga una asilimia kubwa za kuwa bingwa. Lakini wengine wanaenda mbali, ni kwa sababu ya kuvuja kwa baadhi ya video kutoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa maana katika vile vyumba vya kubadilishia nguo kuna kamera ambazo zimewekwa, na kimsingi kamera hazifai kuwepo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, nje na masuala mengine ambayo yanaweza katokea katika vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini kimsingi kabla ya mchezo na mchezo unavyozidi kuendelea, yani zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, half time, kocha anafika pale, huwezi kuzungumza tu ukawa umesimama hivi, unazungumza labda striker mnatakiwa mdabo wawili, viungo pale katikati mfanye nini, fika kwa haraka miguuni, sweeper labda golikipa unatakiwa ufanyeje, uanzishe, wanazungumza sometimes kwa vitendo. Sasa kukiwa kuna kamera, maana yake timu mwenyeji inawezekana akawa ananufaika na kile ambacho kinafanyika katika vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo huenda hiyo pia ni sababu nyingine ambayo imepelekea Yanga kukataa kutumia uwanja wa Azam Complex. Lakini kingine kitu ambacho kinaweza kikaonekana katika macho fikiriki ama akili za kufikiria na macho ya kutazama ni uwanja wa Azam Complex kwa hivi sasa capacity yake ni ndogo. Mwanzoni mashabiki walikuwa wanasimama pale VIP ndio kulikuwa na sehemu ya kukaa, lakini almost mazingira maeneo mengi yalikuwa ya uwanja ni kusimama. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanaingia wengi, lakini kwa hivi sasa baada ya kufungwa vile viti ni kama vile viti vimechukua nafasi kubwa na mashabiki hivi sasa wanaingia wachache, na tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikaziingizia club pesa ni mapato uwanjani. Sasa kama let's say labda watu 7,000 ndio wanaingia, alafu hivi sasa wamebaki watu 5,000 au 4,000, maana yake katika msimu mzima utaona ile rate ya mapato imefanyaje, imeshuka. Kwa hiyo zipo sababu kadha wa kadha ambazo zimepelekea Young Africans kutoka katika uwanja wa Azam Complex. Kwangu mimi nikiambiwa ni matokeo nitakataa. Sema wameopt kuhama uwanja katika mazingira ambayo hawana yani hakutakuwa na namna ya wao kuepukana na kukimbia uwanja kwa ajili ya matokeo. Ni msimu ambao Yanga ameenda unbeaten, alikuwa anautumia ule uwanja wa Azam Complex. Msimu uliomalizika amemfunga Simba, amemfunga Yanga, kumrazi, amemfunga Azam FC katika ule ule uwanja, ameondoka na clean sheet za kutosha katika ule ule uwanja, amelisha out tano katika ule ule uwanja.
Na kamera zilikuwepo.
Yes, no, zilikuwepo lakini zilikuwa zinazimwa, zilikuwa hazifanyi kazi wakati, yani unasikia kupiga kamera huwa zipo.
Wanapunguza taa,
Kwa hiyo sasa hivi wamezongeza mwanga.
Yes, zinakuwa yes, mfano humu ndani kunaweza kukawa kuna kamera lakini hazijawashwa. Ushanielewa? Lakini hizi kamera kuna vyumba vingine ambavyo vinaweza vika monitor kinachoendelea humu kupitia hizo kamera. Sasa zikiwa wazi, manake kimbinu timu mwenyeji kama labda ingekuwa inacheza labda Yanga na Simba ama Yanga na Kagera Sugar, unaweza ukasema labda wote wale ni wageni wa ule uwanja, lakini inahusisha timu ambayo ni mmiliki wao, yani vile vyumba vyote vya mle ndani wanavijua.
wanavijua
Umezungumza jambo la msingi sana.
tumehama na turudi uwanja wao.
Msimu uliopita Yanga waliweza kuwafunga Azam wakiwa pale pale katika ule uwanja.
Kabisa kabisa.
Mimi nataka kufahamu kuna tofauti kati ya uwanja wa Azam Complex na KMC Complex sasa hivi?
Kwa maana ya capacity ya uwanja, marefu na mapana.
Tofauti huku kwa sababu uwanja wa Azam umerogwa sana, huu wa KMC bado.
Haya kwa mzigo. Kiufundi viwanja vinafanana kwa sababu zote ni nyasi bandia, kwa maana ya Azam Complex ni carpet, lakini pia KMC Complex ni carpet. Ukiangalia marefu na upana ni sawa sawa kabisa viwanja vyote vya Azam Complex pamoja na KMC Complex.
Tofauti hakuna kamera tu.
Yes, utofauti uliopo kwenye mazingira ya kamera zipo huko complex zipo, lakini huwa haziwashi kugundulisha mbinu za kocha anafanya nini katika vyumba vya kubadilisha nguo.
Kona KMC pia zipo kamera.
Zipo lakini
Endapo atakuja kucheza Yanga na KMC.
zikawashwa tena, hiyo sasa ni shida nyingine. Na kitu kingine ambacho naweza nikasema ambacho kinazungumzwa tena kwa wingi zaidi ni kwamba kubwa zaidi ni hiyo kupungua kwa mashabiki kuingia viwanjani.
KMC hawana roho mbaya.
Unajua pale KMC Complex ni karibu sana Simwenge. Ni karibu sana na mzunguko wa kibiashara, ni karibu sana shabiki anaweza akatoka muda mchache, labda mechi inaanza saa 10, na sasa hivi ukisikia Simba Yanga upo uwanjani ujue ni saa 10. Kwa hiyo shabiki anaweza akatoka kazini saa 9 ama saa 9:30 na akawahi kuingia uwanjani kama kawaida, tofauti na kule Azam Complex ni mazingira tofauti kidogo, ni mbali, unahitaji labda saa 7, saa 6 uwe tayari umeshatoka kazini kuelekea huko. Kwangu mimi kuhama uwanja kwa sababu ya matokeo sioni kama ina mashiko, lakini kama ni kwa sababu ya zile kamera na nini, lakini kama ni kamera tena, ukirejea nyuma, Gamondi aliukataa ule uwanja kabla hizo kamera hazijavutwa dhidi ya Azam FC. Kwa maana nafikiri ni kwa sababu kwa upande wa kocha mkuu ni kwa sababu ya kutumia ule uwanja.
Sasa
Yanga ana enjoy zaidi kucheza uwanja ambao una mashabiki wengi, lakini pia uwanja ambao unawaruhusu wachezaji kutembea zaidi. Lakini yani nikiliangalia hili swala la Yanga kuhama ni kama kuna vitu vingi sana ambao zaidi ya vitu viwili vitatu, lakini kimsingi kule KMC Complex uwanja umeoverdose. Kuna Yanga Princess wanaotumia ule uwanja, Simba wanaotumia uwanja, KMC wanaotumia uwanja, Young Africans hivi sasa wanatumia uwanja, training session ya timu ya taifa ya Taifa Stars inatumia ule uwanja kwa sababu hawafanyii mazoezi katika Benjamin Mkapa. Alafu timu za taifa mbalimbali hizi under 20 ni nini zinatumia. Kwa hiyo kuna matumizi ya lazima zaidi ya timu 6 mpaka 7. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuna haja sasa ya manispaa ya Kinondoni kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakautunza ule uwanja wao ili waweze kuishi nao kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu uwanja utakuwa uko busy sana kwa zaidi ya 100% kwa hivi sasa. Na sasa hivi nafikiri kuna haja tutakuja kuona Yanga ama Simba kucheza saa 8. Otherwise, kwa sababu mmiliki wa uwanja hawezi kucheza saa 8, inawezekana akagoma. Nimekushaanza hali chukuchuku anavyozungumza kwamba ipo siku ambayo KMC na mechi ya nyumbani, Yanga na mechi ya nyumbani, alafu Simba na mechi ya nyumbani.
Simba ana mechi ya nyumbani. Yes.
Alafu aidha Simba na KMC wamedondokea wote wanacheza uwanja wa nyumbani. Na ukisikia KMC na Simba wanacheza uwanja wa nyumbani maana yake ni saa 10. Kwa hiyo lazima mmoja, kwa sababu ule uwanja hauopti kwenda mbele isipokuwa na opt kurudi nyuma.
Hawezi mwenyeji.
Sasa mwenyeji atakubali kurudi saa 8 kwa sababu ndio mmiliki wa uwanja.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tutakuja kushuhudia Yanga ama Simba akicheza saa 8 mchana kwa sababu ya mgongano wa hizo ratiba.
Lakini inategemea sasa hiyo siku ambayo mechi imeangukia, inawezekana mwenyeji ni Simba, wewe ndio mwenyeji mwenye uwanja wako ambaye ndio unamiliki mwenye uwanja, lakini siku ya hiyo mechi ambazo zimeangukia KMC wanacheza, Simba anacheza, ama KMC wanacheza, Yanga wanacheza, mwenyeji siku anakuwa ni Yanga ama Simba, inabidi mwenyeji ndio apewe hiyo room ya kucheza usiku.
No, usiku uwanja si hauna taa. Yaani maana yake ni kwamba
Si ndio ile saa, okay, saa 10 pengine labda mwenyeji siku hiyo ambaye ni Yanga itabidi acheze saa 10.
Na fixture ya KMC inaonyesha saa 10
Inabidi KMC arudi sasa.
arudi saa 8. Kwa nini arudi saa 8? Kwa nini mmiliki wa uwanja?
Sasa hapo tunaangalia ukubwa. Tunaangalia ule ukubwa sasa.
Ukubwa wa nini? Ukubwa huna.
Okay.
Yaani wewe ukubwa huna.
Tuondoke hapo timu.